Mambo?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Naftal Katana.
Tuangalie kamera Katana.
Niko tayari.
Jitambulishe kwa kizungu.
My name is Naftal Katana from this town, Malindi. Yep.
How old are you?
I'm 37 years old.
37 years?
Yes.
So if you are 37 years old, but if you are to be born 15 years ago, how old would you be now?
I can't answer that question because it's very hard for me to answer it.
Why?
So can you tell me the simple questions? But if it is hard questions, I can't explain because I'm not well educated man.
I paid for your school fees to go and learn.
Mambo?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Razini Venayo, ukipenda Emmanuel Mwamuye.
Nani?
Razini Venaya.
Razini.
Ah.
Wewe msanii?
Mimi msanii.
Kwa hivyo unaweza kutupatia freestyle sasa hivi hapa?
Yeah, of course.
Tupe dakika moja.
Baba na mama, maisha ni magumu, ila nitajikaza kwangu isiwe ngumu. Kazini kwangu please muniombee mi niwe taa na nije kuwafaa. Japo chakula kwetu ni kiduchu, ila nitajikaza kama simu ya nyoni. Hizi ni shida mama, zitapita na ipo siku tutakuwa kama mwiko.
Well done. Clap am for yourself.
Huku Malindi ni kaunti gani?
Malindi si kaunti.
Iko kwenye kaunti gani anamaanisha?
Iko ndani ya Kilifi County.
Ndani ya Women rep wa Kilifi anaitwa nani?
Kilifi County. Women rep wa Kilifi?
Ndio.
Women rep wa Kilifi.
Women rep.
Aisha.
Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa.
Huyo ndo women rep Kilifi.
Yeah.
Now tell me why I shouldn't disown you.
Dadangu mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Pretty Babi.
Nani?
Pretty Babi.
Pretty?
Pretty Babi.
Aha, songa mbele kidogo Pretty. Tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya Pretty Babi.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru pamoja na amani, raha tupate na ustawi.
Hivi ile Mtwapa iko kwenye kaunti gani kule Mombasa?
Mtwapa iko Mombasa County.
Mombasa County. Mombasa ni kaunti namba ngapi Kenya?
Ni namba 2.
Go and sit down.
Governor wa Mombasa anaitwa nani?
Anaitwa Hassan Joho.
Hassan?
Hassan Joho.
Na women rep naye? Tuko Mombasa. Women rep.
Sijui.
I better go sit down. Let me today.
Tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya msanii.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na ustawi.
Attention.
God will judge you.
Uko na miaka mingapi?
Niko na 24 years hapa.
24 years.
Kabisa mzee.
Hivi kama saizi uko 24 years, ungezaliwa 32 years ago, sasa ungekuwa na miaka mingapi? Kama sasa uko 20 ngapi?
4 years.
Eh?
Sasa niko 24 years.
24 years.
Eh.
Ungezaliwa 32 years ago, sasa ungekuwa na miaka mingapi? Kama sasa uko 24 years.
16 years.
Ngapi?
16 years. 16, miaka 16.
10 na ngapi?
Sita.
Walai.
Eh.
Umepiga hesabu zako vizuri?
Nimepiga 16. Si niko 24 sasa.
Eh.
Kama nilizaliwa Back 16 years.
32 years ago. Walai.
Eh.
Njoo bro, msaidie huyu ameshout. Uko umepata, nataka tu msaidie, njoo. Njoo msaidie ndugu yangu. Msaidie tu hiyo jibu peke yake. Hiyo peke yake. Njoo mwanangu, njoo bro, njoo. Msaidie tu at least, njoo uonekane vizuri hapa. Unaitwa nani eti?
Masha.
Amesema ako 20 ngapi?
24 years.
Nikamwambia sasa kama sasa ako 24 angezaliwa 32 years ago, sasa angekuwa na miaka mingapi?
56.
50?
6.
Umeipataje hiyo?
Honestly, I don't think you're normal.
Ile Mtwapa kule Mombasa iko kaunti gani?
Mtwapa Mombasa iko Kilifi County.
Namba ngapi county?
003.
00 Women rep wa kaunti ya Kilifi anaitwa nani?
3. Mishi Mboko.
Iseta Aziga, I will bury you alive.
Tupatie Lord's Prayer.
Lord's Prayer.
Eh.
Our Father in heaven, hallowed be your name.
How old be? Uko sahihi mwanangu, twende Lord's Prayer.
Our Father in heaven, How old am I nini?
Sijui.
How old be your name? Your kingdom come. Au kwa mbele sijui.
Ile Mtwapa pale Mombasa ni kaunti gani?
Ni kaunti ya Kilifi.
Mombasa pale Mtwapa ni kaunti gani?
Kaunti ya Kilifi.
Kaunti?
Ya Kilifi.
Well done. Clap am for yourself.
Women rep wa kaunti ya Kilifi anaitwa nani?
Anaitwa Mbeyu. Mbeyu, somebody No, not Aisha Mbeyu.
Aisha Mbeyu.
Mbeyu.
Amina Mbeyu.
Not Amina Mbeyu.
Nani?
Anaitwa Mbeyu, somebody Mbeyu.
Mbeyu Katana?
No. Mbeyu.
Mbeyu peke yake.
Mbeyu, I know Mbeyu.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Muulize babako. Kwa kizungu.
Baba, mtoto wangapi?
Kwa kizungu.
Baba, mimi mtoto wangapi?
Kwa kizungu.
Father.
Father?
How many I am to you?
How many?
How many? Ngoja. Father.
Father?
How many?
How many?
I am.
I am To you.
to you.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Hebu rudia hivyo.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi?
Kwa kizungu sasa unataka kumwambia babako, utamwambiaje?
I don't know how to speak in English, my friend.
That's English.
I tell you.
That is English.
I can't speak really English, my friend. So let's speak in Kiswahili.
Haga haga tu sawa pia, haga haga tu.
You know, this is media, so many people look at me. So if I've missed, the people will laugh me. Yeah, I don't like it.
You don't want people to laugh at you? You don't like Hii ni microphone.
I don't want it. Ndio.
Kiswahili inaitwaje?
Chigombero.
Chi?
Chigombero.
Hiyo ndio Kiswahili.
Hiyo ni Chigombero.
Hiyo ndio Kiswahili.
Chinenero.
Kwa siku Wakati umekula vizuri, huwa unaenda labor pain mara ngapi?
ndio. Mimi jambo la kwanza huwa narauka, naenda tayari huko huko kufanya mambo ya jana iliyokuwa yameninio. Alafu baada ya mida ya lunch ile natafuta mahali pia nijifiche nifanye hiyo mambo. So wanaenda mara mbili. Sijui kama hapo ninakosea ama huwa siko sawa pengine.
Kwa hivyo kwa siku una feel labor pain mara ngapi?
Times two, two times I mean.
Honestly, I don't think you're normal.
Two times in a day una feel labor pain.
What?
Mara mbili kwa siku.
Huwa naenda mara mbili, lakini nafanya kitu ambacho hata mtoto ambaye anaanza kutembea hawezi iruka hiyo. Hawezi iruka hiyo.
Kuna mwanaume anaweza akakwambia kwamba yeye ha feel labor pain kabisa, anaweza maliza wiki. Wewe kama mwanaume unaye feel labor pain mara mbili kwa siku, unamshaurije?
Kwanza nitamuuliza maswali, anakula ama hakuli? Manake ukikula lazima utatoa. Si hata anakula ama hakuli? Manake mimi umesema mtu anayekukula.
Mambo poa.
Kwa hivyo mtu anaikula anaenda pain, labor pain. Sasa mtu kama hakuli ataenda labor pain vipi? Wewe unataka kuniambia mtu akila mgoka anaenda mara ngapi?
Anaenda mara ngapi?
Sasa hakula mgoka kwani ina pain, ina hiyo hiyo. Inaitwaje hiyo?
Labor pain.
Labor pain I mean. Yeah. Tell me another question.
Waambie. Don't forget to subscribe to this channel.
Don't forget to describe this channel.
Don't forget to subscribe to this channel.
Don't forget to describe this channel.
To subscribe.
To describe.
Ile Mtwapa kule Mombasa iko kaunti gani?
Iko kaunti ya Mombasa.
Mombasa.
Había subido la mano y encontré una paella. Y la encontré.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Muulize babako kwa kizungu.
Father.
Father? Eh?
Which child?
Which child?
Which child? Father, which child am I to you?
Which child am I?
How many child? Uh-uh.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi kwa kizungu utamuulizaje babako?
Father, how many me you born? How many me you born in stomach for you?
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi kwa kizungu utamuulizaje?
Baba, mimi mtoto wako wangapi? Kwako.
Kwa kizungu.
Kwa kizungu. Father, who am I amongst your children?
Eh?
Yes, who am I amongst your children?
Who am
I amongst your children?
Unataka kusema amekubali shingo upande kwa kizungu utasemaje?
She like in outside.
She liked In outside.
In outside.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.